Tulianzia akisema Ibn Jawzi anasema, anamnasihi mtoto wake eti wa anna anfas alhayy khutahu ila ajalihi, fahamu kwamba pumzi za mwanadamu ndio hatua zake kumpeleka kwenye ajali yake. Una kama kisi unapiga tambo, unapiga tambo, unaenda mpaka msikitini, na pumzi zako kisi unazitoa ndio tambo zako za kukupeleka mpaka kwenye ajali yako, kifo chako. Wa miqdaru labthi fi dunya qalilun, tufahamu kwamba kiwango cha kuishi duniani kidogo. Walhabsu fil quburi tawilun, tufahamu kwamba kubakia kaburini ni miaka mingi. Mtume sallallahu alaihi wasallam hivi sana kwenye kaburi lake ana miaka 1400 na ziada. Ameishi miaka mingapi? 63. Ashaishi yani duniani ameishi miaka 63. Kaburini ashaishi miaka mingapi? 1400 na ziada. Na wewe hata uwe wa karibu na siku ya Kiyama, kuishi kwako kaburini kutakuwa ni kurefu kuliko kuishi kwako duniani. Waladhabu ala muwafaqati alhawa wabilun, adhabu ya kuwafiki matamanio yako ni nzito. Fa aina ladhatu amsi, kumbuka ule utamu uliopata jana uko wapi? Rahalat wa abqat nadaman, umeondoka majuto yanabakia. Wa aina shahwatu nafs, yale matamanio ya nafsi yako wapi? Kam nakasat ra'san, ni mara ngapi yalisababisha kichwa kutizama chini ukijifikiria na ukisikitika. Wa azallat qadaman, ni mara ngapi matamanio ya nafsi yamesababisha mguu kuteleza. Wama saida man saida illa bi khilafi hawaha, na watu ambao waliishi vizuri kwa sababu ya kukhalifu matamanio. Wala shaqiya man shaqiya illa biithari dunya, na watu wenye kuishi maisha mabaya kwa sababu walitanguliza dunia yao. Fa'tabir biman madha min almuluki wazuhad, pata mawaidha kwa wafalme waliotangulia na walioipa nyongo dunia. Aina ladhatu haulai wa aina taabu ulaik, yale zile furaha na utamu walipata wafalme uko wapi? Taabu ya wenye kuipa nyongo dunia iko wapi? Baqiya thawabu aljazilu wadhikru aljamilu lisalihin, thawabu nzuri na utajo mzuri kwa wema ulibakia. Walqalatu alqabihatu waliqabu alwabilu lilasin, na maneno mabaya na adhabu kwa wenye kuasi. Wakaannahu ma jaa man jaa wala shabia man shabia, kana kwamba yani manake aliyekuwa na njaa, kana kwamba aliyekuwa na njaa na aliyekuwa na shibe. Wakaannahu ma jaa man jaa, kana kwamba aliyewahi kuwa na njaa hakuwa na njaa, na kana kwamba aliyeshiba hakuwa na shibe. Wewe jana umekula vyakula vizuri kwa furaha, leo uko na njaa, viko wapi? Walkasalu anil fadaili bisa rafiq, uvivu wa kukuweka mbali na vitu vizuri na vitu vya ibada ni rafiki mbaya. Wa hubbu rahati yurithu nadam, kupenda raha sana kunaletaga majuto. Ma yurbi ala kulli ladhatin fantabih wathab linafsik, hauwezi ukafaidika kwa kila utamu. Zingatia sasa, nachokesha nafsi yako. Wa'lam anna adaa alfaraid wajtinab almaharim lazimun, fahamu kwamba kufanya ulivyolazimishwa na kujiweka mbali na haramu ni jambo la lazima. Famata taadda alinsanu fannaru naru, famata taadda alinsanu fannara nara, wakati wowote mwanadamu atazidisha kipimo chake, moto moto unamsubiri. Nasaha ya Ibn Jawzi ya leo itakuwa imeishia hapo.